Gonga hapa hivyo, kwani hapa ni kwako?
Nilijua si kwangu nikigonga. Mzee yuko?
Mzee hayuko, sijui kama ako.
Na mama?
Hata mama hayuko. Unataka nini?
Nikikwambia ufanye nini?
Ah, we.
We Simiyu, ni nini nilikuwa kataza makutano hapa kwa gate? Ni nini?
Pole mama.
Unataka nini? Hebu ingia ndani. Habari yako?
Mzee yuko?
Hayuko?
Hayuko.
Eh. Unataka nini?
Kuna ripoti yangu amekuachia?
Wewe ni nani kwanza?
Naitwa Karatasi.
Eh. Ripoti, mimi sina ripoti ya mtu yoyote. Na mzee hayuko karibu. Miezi 3 ameenda safari ya ng'ambo, atarudi after 3 months.
Lakini una namba yake ya simu?
Hata kama niko na namba yake, si kazi yangu nimpigie simu.
Mpigie, umwambie.
Umesikia vile nimekuambia?
Aha. Usinirushie mdomo.
Na wewe usiniletee kelele na kisirani.
Usinirudishie. Usiwe kama bwana yako.
Tafadhali usininyoshe kidole.
Haya.
Usininyoshe Unataka kunigonga ngumi?
Sawa sawa. Okay. Sasa fanya hivi. Nataka pesa ya dawa.
Pesa ya dawa gani? Ya nini?
Ati pesa? Ha?
Ya nini? Ukiangalia hapa ni pharmacy. Umeangalia mahali pameandikwa pharmacy hapa, maana mimi sioni.
Unaona nina macho, si ndio? Kwa hivyo nimeona hii mlango ni ya black.
Kama una macho basi tazama uone.
Sasa na wewe sijui hata kala yako, juu ya sura yako.
Tafadhali usinirushe mkono.
Ha?
Unasikia?
Wewe, wewe.
Usijaribu. Kwanza nitakusu for trespass and harassment.
Ati trespass ya harassment ndiyo nani?
Harassment. You're coming to harassment my own front gate.
Hebu jaribu.
Tafadhali enda.
Jaribu.
Oh, nijaribu.
Jaribu.
Wacha nikuonyeshe vile mimi jaribu.
Gogoja mama. Kuja, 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 kuja. Mama!
Bwana Hanel Karatasi, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa naishi pahali. Lakini sasa nikubahatisha tu.
Unamaanisha nini?
Yaani siko kazi, sina mahali pa kukaa kwa sababu nilifutwa.
Ulifutwa kazi? Tueleze kuhusiana na hii kesi na jinsi ulivyofika mpaka ukafutwa.
Hii kesi mheshimiwa, hapo mbeleni nilikuwa machine operator kwa kampuni moja ya mzee mmoja anaitwa Ondiek Nyoka Quarter.
Endelea.
Inaitwa Quarter Holdings Group of Companies. So ajali ikatokea, nikakatwa mkono.
Pole.
Kukatwa mkono, mimi nilijisikia kwa hospitali.
Ulikatwa mkono wapi? Yaani ilikuwa ni pale kazini ama sehemu nyingine?
Nilikuwa kazini. Sasa nilijisikia nikiwa hospitali.
Endelea.
Nikajua kuna tabu hata kama mkono imekatwa, hiyo bili yote kadi yangu italipia.
Hii ni kadi gani hiyo?
Hakuna ya hospitali.
Hii ni
Ile kuchanga mambo ya hospitali.
Endelea.
Lakini tajiri wangu hapeleki pesa ya kusimamia mtu mfanyikazi.
Nini ilikufanya ukajua kuwa tajiri wako apeleki pesa ama
Kuna vile pesa anatukata kila mwezi.
Ulipogundua kuwa zile pesa hazijalipwa, ulichukua hatua gani ama nini ilifanyika?
Si niko hospitali. Watu wangu wakashughulika, wakashughulika, wakalipa, nikatoka. Unasikia?
Endelea.
Kutoka ya kwanza nikaenda kwake, nikakuta hata zile siku nililala hospitali amekata. Akaniambia mimi sina faida huko sasa, mimi niende na niende kabisa.
So ulikuwa ni kazi bure.
Pesa for 15 years nimefanya kazi huko.
Baadaye ukachukua hatua gani?
Baadaye kuna rafiki yangu anaitwa Makoha. Sasa akaniambia si mambo ya sheria sasa.
Inaingia na vipi?
Ha? Macho kwa macho, eyeball to eyeball, tukuta huyo mtu na hizi pesa atakupatia. Twende Karatasi. Kwenda si tukaingia. Si ninakaa nyuma mimi. Bodyguard wangu aongee, aongee. Akaongea. Kwani yule mzee anaongea? Anashtuka. Akatuangalia. Sijui ni nini alifinya, tukazingirwa na magoons.
Kazi. Na watu ambao walikuwa wamewaita.
Watu wake magoons.
Baadaye nini kifanyika?
Watu sura mbaya, vifua kubwa kuliko ya Makoha.
Nini kifanyika?
Tukaambiwa tupelekwe disco room.
Ya?
Disco room.
Disco room.
Disco, kucheza dansi. Kucheza dansi.
Disco room ni pahali tutaenda kunyoroshewa.
So mkaweza kwenda pale, nini kifanyika baadaye?
Si tuliimba.
Mlimba unamaanisha nini?
Si nduru. Tulitandikwa
Mkachapwa na nani?
na huyu mzee. Wale magunzi wamezingira.
Naye anaendelea kuwachapa.
Anaruka, anachukua mnyahunyu. Chwa.
Anakuchapa wewe ukiwa na hii mkono hivyo hivyo imekatika.
Sasa mimi najaribu kujikinga.
Baadaye mlichukua hatua gani?
Bodyguard wangu wakati nilisikia akilia, wewe ungefanyaje?
Nini kilifanyika baadaye? Mliweza kutoroka?
Si nilipata kamwanya. Kamwanya. Nikatoka chwang.
Sawa. Unaweza mtambua kwenye koti hii jamaa?
Nani ajue? Ujue Ondiek?
Wewe ndio unamjua, mimi simuelewi.
Si ndio yule nani atuji utajiri mkubwa huyu.
Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Haya.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na maswali.
Uliza.
Karatasi.
Eh?
Mbona ukaamua kuuza mkono kuliko ungeuza figo ama ukatwe liver pia uuso unakata kidogo, una donate unapewa pesa. Mbona ukatwe mkono ambayo inakusaidia kufanya kazi?
Ni mashini yako ilinikata.
Ili atikata gani?
Mashini.
Hiyo mkono nasema ilikatwa iko wapi?
Mashini ya kwako. Eh?
Sasa kama ilikatwa itakuwa bado iko hapo.
Where is it? No, ndio mimi nauliza. Sababu anasema sijui
Sasa ilisiagwa yote. Ilisiagwa yote.
ilisiagwa.
Usinikumbushe wewe.
You mean aliswaga kwa mashine?
Kwa miaka 15.
Wewe una maswali mengine ya maana.
Huyu hata mimi mambo ya huyu hata ndio sielewi, sababu mimi nilikaa kidogo karatasi haonekani kazini.
Miaka 15.
Ikakaa whole month jamaa haonekani, missing in action.
Una maana kwamba alipoumia kwa kampuni yako hukujua ameumia?
Si angekuja waniripotie. Ulikuja kuniambia?
Niliumia, yeye ndiye alisema, alitisha ambulance nikapeleka hospitali. Huyu,
Huyu huyu. Na
Nani?
wewe.
unamsikia vile anaongea.
Unasema mlichapwa na nyaunyo.
Wewe ulituchapa.
Fanya hivi. Onyesha mahakama pale ulichapwa. Geuza mgongo. Unasema ulichapwa mgongo.
Nikiwaonyesha
Wewe
Yes.
itakusaidia na nini?
usiulize swali ya maana.
No, namwambia sawa, nasema ni
Mgongo akinionyesha itanisaidia na nini?
mita nisaidia sababu sikupiga huyu, huu utapiga upige wapi?
Na nini? Ulipiga wapi? Ulipiga nani?
Mimi sasa nitapiga karatasi. Already karatasi, unasikia naitwa karatasi, unararua tu, karatasi unararua.
Mheshimiwa.
Sasa wewe
Kwa hivyo ndio ulimrarua
Yaani hivyo anaongea mheshimiwa ni kweli, kwa sababu kampuni zake zote mimi ndiye mnono zaidi.
huwezi chapa huyu. Ati wewe.
wewe.
Kwa hivyo mna
Sasa ikiwa wewe ndio mnono, hao wengine wanakaaje?
Nile tule tu pesa anapatia watu.
Tunaye shahidi mwingine?
Kunaye shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
Karatasi nione baada ya hii ni I can actually see what I can do.
Wakati wako umeisha.
I can adopt you. Yeah.
Afisa Bangili Ali Barwako, tueleze tarehe 17 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nayo leo hii?
Mimi nakumbuka vizuri. Sisi alikuwa tu ndani ya station. Yuko rafiki yetu mmoja ana dance sana, anafanyanga TikTok saa ingine. Sasa si iko mmoja wetu alikuwa ana record, sisi anaangalia, wengine anaandika report. Ikatokelezea watu wawili ndani ya gate mbio. Prrrr. Sisi anashindwa nini? Wengine akaingia chini ya counter. Mimi ni gangari. Mimi alikok bunduki. Akasema mimi anangoja ile ile yoyote anakuja. Baada ya dakika 5 hakuna mtu alitokezea. Aka uncork bunduki. Akaingia chini ya counter akauliza haja jamaa wawili walikuja. Ni nini nyinyi anakuja ndani ya station yetu anajificha?
Nini ilikuwa shida?
Akamwambia sisi au wamecharaswa.
Mpigwa na nani?
Walikuwa wametoka kudai, iko mmoja yao kati yao alikuwa amekatika mkono. Ikakuwa alikuwa anafanya kazi kwa kampuni ya mtu anaitwa Ondiek Nyukakota.
Endelea.
Sasa baada ya hiyo ajali alifutwa kazi. Alikuwa ameenda na mwenzake ajaribu kudai haki yake sababu inafaa kuwa na compensation. Lakini sasa hii mdosi yake alifungia wao na akaita goons, akasurround, akanyorosha wao na nyohunyo. Alipiga hao watu.
Ni kisa ambao nyinyi mliweza kudhibitisha.
Walipigwa.
Baadaye mlichukua hatua gani?
Sisi aliandamana na wao kwa huyo mzee anaitwa Ondiek. Tayari alipata goons wametoka, alikuwa peke yake, lakini bado alikuwa ana sweat.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio hapa bwana Ondiek Nyukakota.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Yes, ndio.
Mshtakiwa una swali? Uliza.
Police officer.
Ndio.
Ulikuja na AK-47 na ukakok mpaka nikajificha chini ya meza, si ndio?
Hapana, sikukuja kwako na bunduki.
What was your intention wakati unakuja kwangu na AK-47? Ulisikia mimi ni jambazi?
Sikukuja kwako na AK-47.
Ukiona mtu amepigwa na nyaunyo, ukiangalia, unajua ni nani amemchapa na nyaunyo na amechapiwa wapi na amechapa na kwa nini?
Wewe jua hiyo.
Huwezi jua, si ndio? Kwa hivyo hata wewe haukujua.
Sasa wewe ndani ya kampuni yako, bali hao walikuja. Iko CCTV camera inaonyesha wao wakiingia na wakitoka. Inaonyesha goons wako wakiingia na wakitoka. Sasa wewe unataka kusema sisi alienda bahali wrong?
Uliniambia unaitwa Bari wako, si ndio?
Ndo Bangili.
Na Bangili. Na ukamwambia mimi bwana yako yuko jobless, si ni kweli?
Hapana, hapana.
No, you told me that.
Mimi sijaongea na wewe maneno ya bana yangu.
Nikakuuliza qualification Ndio nikakwambia hakuna nafasi wakati hiyo.
Yahutu bilai.
Ndio ukakasirika, ukaniambia tukutane kotini. See, that is what you did.
Bismillahi. Mbona wewe danganye? Mbona mimi amwambia wewe maneno ya bana yangu?
Sina ingine.
Wacha mrongo yako bana.
Sina ingine.
Wacha.
We, unajua sasa hata na
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine wa mwisho.
nikisema
Asante kwa wakati wako.
Wacha mrongo.
Beba wako.
na si hata alikuwa ananifungia macho, hata ingekuwa naweka na kuwekelea.
Nani? Bole sana.
Najua most of the ladies fanyo.
Habari yako bwana?
Heshimu koti.
Mtoto ya Sadok. Uko mnafanana sana na mtoto ya Sadok kabisa bwana.
Heshimu koti.
Kwani Sadok yuko na pipi wawili?
Wewe,
We, mambo ya Sadok si ile
Wewe.
mambo ya Zadok inatokea wapi
imekuleta hapo bwana.
Wewe.
hapa?
Anafanana na mtoto ya Sadok ni kama Sadok mheshimiwa.
Wewe. Wewe.
Huyo Zadok anahusika na hii kesi.
Hapana mheshimiwa.
Na kwa nini unamtoa huko kule yuko unamleta hapa?
Sole, sole, sole mheshimiwa.
Haya. Majina yako kamili?
Majina yangu kamili ni Alphonse Makacha Toto Makoha.
Alphonse Makacha Toto Makoha. Wewe ni wa dini gani?
Ye baba. Mimi ni wa hii ya msalaba.
Ne?
Msalaba Kutundu.
Wewe ni Mkristo?
Kutundu Mkristo.
Haya. Shika hii.
Ndio.
Inua juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu tafadhali.
Yes.
Mimi Alphonse Makacha Toto Makoha.
Na hapanga mimi Alphonse Makacha Toto Makoha.
Na hapa ya kwamba.
Na hapanga ya kwamba.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele hii koti
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Magoha.
Asante sana baba, asante. Ndio.
Asante sana.
Mtoto ya Sadok. Fani.
Wewe, sikiza eh? Hiyo haina uhusiano na kesi hii.
Ndio.
Wachana na hayo maneno.
Na umekuwa mkali.
Aeleze hii mahakama unafanya kazi gani?
Oh, kwa sasa just mimi ni muuza biashara mbalimbali mheshimiwa. Nauza nguo, nauza hizi popcorns mheshimiwa. Hivi kazi ndogo ndogo mheshimiwa.
Na unaishi wapi?
Naishi Katwekera mheshimiwa.
Tueleze tarehe 17 mwezi uliopita.
Katwekera ni wapi?
Katwekera Kipira mheshimiwa, pande ya Kipira.
Kibera.
Kipira.
Tarehe 17 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi?
Tarehe ngapi?
17.
17, 17. Sasa hiyo 17.
17. 17.
17.
Hawezi kutamka vizuri, si unamwona hana jino hapa chini.
Hiyo siku fali ni musakulu undi naza kombola kuli egasi ya ndio nakwambia.
Wewe unaongea nini? Ongea lugha ya taifa, ongea Kiswahili tuweze kuelewa.
Ndio hiyo nilikuwa nasema.
Ehe.
Kuna rafiki yangu. Huyu rafiki ni rafiki alikuwa anafanya kwa company ya nani? Ya Ondieki mheshimiwa.
Endelea.
Huyu rafiki hiyo kazi alikatwa nini? Alikatwa mkono
Pale pale kazini kwake.
pale kazini kwake. Akaniambia Makoha, wewe si ni rafiki yangu? Nikamwambia, mimi unaweza fanya namna hivi unipeleke kwa ile company nilikuwa nafanya kazi niitishe pesa yangu. Nikamwambia,
Wakubali. Ehe.
Na akaniambia he will give me something small small. Mimi ni nani nikatae?
Shi ama hii? Ni shi ama ni hii?
Shi mheshimiwa.
Wewe kama unajua tofauti ya shi na hii?
Huyo si mwanamke.
Sisi ni mwanaume.
Hii.
Hii osawa.
Yeah.
Mimi na yeye mimi nani nikatae? Nikasema nini? Si twende. Sisi hao tukachukua pota pota tukaingia tukaenda paka kwa hiyo company mheshimiwa.
Ulipofika pale nini kilifanyika?
Huyo mwenye hapo hivyo kwa hiyo company akasema hapa hakuna pesa utalipwa.
Akakataa.
Akakataa mheshimiwa.
Mkafanya nini?
Sasa huyu naye huyu mwanake alikuwa hana mkono mmoja mheshimiwa. Sasa
Ile iliyokatwa.
nilishangaa vile alitoa slap mbili akapatia ule jamaa mheshimiwa.
Huyu mlemavu akapiga nani?
Huyu mlemavu.
Akachapa nani?
Akachapa huyo mtosi mheshimiwa.
Huyu.
Sasa kumchapa mheshimiwa, mtosi akakasirika, nikasikia tu amefinya akainama chini akafinya mahali. Kumbe alikuwa anafinya nini? Alarm.
Ala.
Sasa tukasikia sisi tumesalandiwa.
Yaani mkazingirwa.
Tukasangirwa.
Wa baada ya kufinja kile kubonyeza ile nini?
Kuponyosa hiyo nini?
Watu wakafika.
Alarm. Wakafika mheshimiwa.
Baadaye
Baadaye alisema tu, alipika tu pinja tu.
Guess what?
Wewe, nini ilifanyika?
My friend, guess what?
Nini ilifanyika?
Ile kifumbi tuliona hapo papa.
Nini kivumbi ya aina gani?
Kivumbi ya aina gani? Hebu fafanua.
Ya kukung'utwa.
Mwakung'utwa, wajua kukunguta ni kufanya hivi.
Tulikung'utwa mama yangu. Asi kukung'utwa ile ya nguo, kukung'utwa kulaluliwa mangumi hapa kati nini.
Na wewe unasimama tu uchapwe na huyu.
Mimi nilikasirika mheshimiwa hapo na hapo. Nikaona ni mchune mheshimiwa. Sasa kumchuna akasikia uchungu zaidi mheshimiwa. Then that time I saw the hole.
Yaani ukaona mpenyo kidogo.
Mpenyo kidogo. Huyu ndugu yangu ambaye hana mkono, vile alitoka pale, alitoka kama risasi. Na mimi nikaona ametoka kama risasi, hata mimi siwezi fanya nini?
Hawezi ka.
Siwezi baki hapo because these people, they will kill you.
Pia
Mimi nikastua huyo mtosi, nikamwambia mzee, angalia nyuma. Ha, mzee akaangalia nyuma. Mimi nikatoroka mheshimiwa. Kwa hiyo mpenyo.
kwa ufupi, Moshe, kwa ufupi, huyu jamaa aliweza kukamatwa. Unaweza mtambua kwenye koti?
Tulienda direct mpaka police station tukaandikisha statement.
Sawa, unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio?
Ako wapi?
Si ndio huyu nani amjui is a karate man.
Nya tu mshe.
Wewe mshtakiwa una swali kwa shahidi.
Karate man.
Niko na swali. Wamesema ulipigwa mangumi.
Mangumi.
Na karatasi amesema mlipigwa na nini na viboko.
Na nyaunyo.
Nyaunyo.
Nyaunyo ndio.
Na lakini wewe unasema mlipigwa mangumi. Between the two of you.
No, listen young boy, listen, listen, listen.
No.
Nyaunyo wewe ulikuwa umeweka kwa koti. Saa ile mimi naenda kuchimbia ndio ulitoa nyaunyo, nikasikia nyaunyo umenirarua moja ya mkongo na umerarua huyo jamaa mbili za mkongo.
Umeandikwa na
Unafikiri hii kesi utatoboa? Huwezi.
No, wait a minute.
Hii nayo utauliwa hiyo.
Na ukiwa pale katika Quota Group of Companies ulikuwa umekuja hapo kama nani?
Yes. Nilikuwa nimekuja kusaidia rafiki yangu manake amesumbuliwa sana.
No, kama amesumbuliwa sana.
Ndio.
Wewe ni leba, wewe ni polisi, so you are nothing, si ndio?
Mimi si lepa. Mimi si polisi. Yes, you are nothing.
Na
Are we together mpaka there?
sikia, kuna pali na sikia.
Come on, come on, my friend.
How did you get into my company?
I get inside, I get through the door.
In fact,
Yes, through the door.
if I tell this honorable court ya kwamba natakana kukuchukulia sheria ya kutrespass,
Yes. Sheria ya nini? No, I did not trespass mpaka.
Mbona hukumchukulia trespass hiyo?
Mbona? Why?
hata kwa wawili walikuwa wanataka kunichapa.
Hebu uliza maswali ambayo atakusaidia.
No, he called the coons and come and zingira us. You see?
Ni sawa mzee, nishasikia, nishaelewa ya.
So and then the coons wanted to kill us. And we get the mpenyo, then we run.
Nimesikia. Wewe
Then you run.
Sasa huyu mzee namna gani?
utanyamaza.
Nitanyamaza.
Kuna shahidi mwingine?
Hakuna, watatoka tu.
Mheshimiwa, pande mashtaka umaliza ushahidi wake na ngoja uamuzi wa koti. Asante kwa wakati wako.
Asante sana.
Then we go there. You see now.
Wewe toka.
Wewe ondoka, ondoka. Ushamaliza.
Tumemaliza eh?
Umemaliza, asante.
Oh. Sawa sana.
Alafu
Then you see, ma'am, you see what I'm trying to say is
Wewe kuja uheshimu umeshamaliza yako, mengine kule nje. Heshimu koti.
mtoto asepeta. Unanikumbusha mbali sana.
Ondoka nje.
Wewe mshtakiwa.
ndio
Koti imeonelea una kesi ya kujibu. Majina yako yote.
Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Unaishi wapi?
Sasa boma ni nne, lakini
Nataka kujua unaishi wapi. Mimi mambo ya boma zako hata kama ni 100 hiyo hainihusu.
leo asubuhi nilikuwa nimetoka Ruai na nikajenga nyumba na swimming pool.
Sasa unafanya kazi gani mzee?
Alafu kuna mheshimiwa, unajua hapa katika hii case kitu ya kwanza Makwaa na baba ya na baba na huyu nasikia akiita Zadok ni first cousin.
Hebu jitetee.
So they are related. Ndio unaona hii case, ndio huyo anamtengenezea hii case. Unaona?
Wewe
Kutengeneza wakiwa na nia ya kunimaliza. Hiyo ni moja. Kitu ya pili, hii watu wanasema ati nilikuja kupiga au kwa ofisi yangu. Mheshimiwa, mimi nilipigwa kofi nikaona siwezi geuza pande nyingine.
Nani alikupiga kofi?
Nilipigwa kofi na hii karatasi.
Huyu hana mkono.
Ndio alinitandika kofi. Sasa umesikia Makwaa mwenyewe anasema. Kabla hiyo nigonge kofi ndio nikainama.
Nikafinya alarm. Nilinyorosha au viboko na nyaunyo. Let me tell you, kuchapa nilichapa. Viboko ile nilinyorosha.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, ulivyomsikia mshtakiwa akiweza kujitetea, ni ukweli kuwa yale ambayo yamewekwa hapa ilikuwa ni ukweli, aliweza kumchapa wale watu ambao walifika pale.
Yes. Yes.
Na mheshimiwa pia ningependa kusema kuwa waajiri na mtu kama huyu pia suppose kujua kuwa pale kazini, ikiwa mtu ataumia pale kazini kulingana na sheria, ako supposed kuwa compensated. Mheshimiwa, ningeomba mheshimiwa koti hii imchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Ndio mtoto ya Zadok. Nilijua, I knew.
Mshtakiwa.
Huwezi ni support.
Wewe mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251.
Ndio. Ndio.
Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia mtu yeyote ule kumshambulia na kumuumiza mtu.
Okay.
Na pia kama mwenye kampuni, jamani, sijui ubinadamu umeenda wapi. Mtu ameumia mkono kwa kampuni yako na mkono ukawa ni wa kukatwa. Amebakia na mkono mmoja. Unaenda unamfuta kazi, unataka aende wapi? Na pia umpatie compensation ya kuonesha kwamba unajali wafanyikazi wako.
Unajua isipokuwa ni Ndio.
Utakaa kimya. Imekuwa ni mtindo wa matajiri kuajiri watu na wakiumia pale kazini hataki kumtambua tena. Anaona hana maana, unaenda kutafuta watu wengine unakuja kuajiri. Na yeye mwenyewe hujui ataenda kuishi vipi. Koti hii inakuamuru umlipe huyo bwana Haniel Karatasi shilingi milioni 10.
Milioni?
10. Na pia
Wewe
Milioni 10.
utakuwa na heshima wewe.
lazima umlipe. Hiyo mkono hatafanya kazi tena na bado si ati.
10 million.
Na wewe pia ukikosa kufanya hivyo utafungwa kifungo cha miaka 3. Na ikiwa una uwezo, kama kuna uwezo, kama ana mtoto umrudishe, umwajiri pahali ya baba yake.
Na nini baya? Wewe enda kae kule.
Ndio.
Kama ana mtoto.
Huyu ana.
Sila.
Sasa mlipe pesa yake ndio naye pia aishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Na usipofanya hivyo, we Haniel Karatasi, urudi hapa kotini useme hajakupatia hiyo pesa yako.
Niko hapa.
Hata kama atakupatia kidogo kidogo, lakini akulipe. Mwende muelewane na yeye.
Tukutane hapo nje.
Kama utamsaidia umwajiri kijana wake, kama ana kijana anaweza fanya kazi.
Lia.
Kesi yako imekwisha.
Namna hiyo tu.
Kwani ulikuwa unataka ishe namna gani? Akiumia hiyo mkono, wewe ulikuwa wapi?
Mambo ingine lazima ungekuwa unaangalia.
Hiyo utajiri yako unakuja kujisifu nayo hapa.